Watu wanne wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mjini Tel Aviv. Polisi wamesema washambuliaji wawili waliokuwa na silaha walifyatua risasi katika mgahawa. Washukiwa wametiwa mbaroni huku mmoja akijeruhiwa. Serikali ya Uingereza imesema kwamba itawaomba wabunge kupitisha sheria itakayorefusha muda wa kujiandikisha kwa wapiga kura kuelekea kura ya maoni. Waziri Mkuu David Cameron amenukuliwa wiki hii akisema kwamba Uingereza itasalia Umoja wa Ulaya. Watu 15 wameuawa katika mlipuko wa bomu mjini Aleppo, Syria. Makundi ya haki za binadamu yamesema vikosi vya serikali vimeratibu mfululizo wa mashambulizi ya anga katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Waasi nao wamerusha makombora katika ngome za serikali. Kiongozi wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Etienne Tshisekedi, amesema yupo tayari kwa mazungumzo na Rais Joseph Kabila chini ya usimamizi wa jumuiya za kimataifa. Viongozi wengine muhimu wa upinzani wanakutana nchini Ubelgiji kwa mkutano wa siku mbili ili kuja na msimamo wa pamoja dhidi ya Kabila anayeaminika kutaka kipindi cha tatu tofauti na katiba inayomruhusu vipindi viwili tu. Na kundi la wanamgambo la Al-Shabaab limesema kwamba limewaua askari 43 wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika kutoka Ethiopia. Kwa mujibu wa maafisa wa Somalia, wanamgambo 10 wa Al-Shabaab nao wameuawa.